Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mnaendelea salama. Asante kwa hiyo support ambayo mnazidi kunipea ya kupiga subscription, support ya kutununulia credit. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Karibu tusonge mbele, tuendelee kusemezana yale ambayo yameweza kutendeka katika taifa letu la Kenya. Mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani wakati wowote kuanzia wiki ijayo siku ya Jumatatu unatarajiwa kuwasilishwa kwenye majengo ya bunge. Naye kiongozi wa walio wengi bungeni Mr. Kimani Ichungwah ambaye ni mbunge wa Kikuyu. Na huu ni mswada wa pili kuundwa kumwondoa Rigathi Gachagua mamlakani chini ya miezi 3. Mswada wa kwanza uliweza kukufia njiani. Mswada wa kumwondoa Rigathi Gachagua mamlakani uliweza kukufia njiani baada ya Kimani Ichungwah na wenzake Mwangi Kiunjuri kuunda ule mswada mnamo mwezi wa, I think ilikuwa ni mwezi wa 8. Mswada ule uliweza kuzikwa naye William Ruto ambaye aliweza kujifanya mtu mzuri akaweza kuzika ule mswada kipindi ambapo William Ruto alikuwa anafanya ziara upande wa Mlima Kenya, na aliweza kuzika ule mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani baada ya kufanya kikao na wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya, wale ambao walikuwa wanaunga mkono kwamba Gachagua aweze kuondolewa mamlakani, na tetesi ziliweza kuibuka zikieleza kwamba kitu ambacho kiliweza kumfanya William Ruto kuzika ule mswada wa kwanza ni uoga wa kufukuzwa na wananchi wa Mlima Kenya kipindi ambapo angefanya ziara pale, kwa sababu hauwezi ukaenda eneo la Gachagua and you are the leader mwenye anaitisha Gachagua aweze kuondolewa mamlakani. So ule mswada wa kwanza kumuondoa Gachagua mamlakani ukaweza kufariki. Sasa huu mswada wa pili umeweza kuungwa mkono na zaidi ya wabunge 69 kutoka eneo la kati ama ukipenda eneo la Mlima Kenya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Kunradhi. Sasa huu mswada wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani umeweza kufungulia moto cheche za maneno kutoka upande wa Mlima Kenya, ambapo sasa wandani wa naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na wafuasi wa Gachagua wanasema kwamba yeyote yule ambaye anaonekana anampiga Gachagua vita, they are marking him or her ahead of 2027. They are going to speak kipindi cha kupiga kura, kumaanisha yeyote yule ambaye ataonekana kwamba anampiga Gachagua vita ama anachochea kwamba aweze kuondolewa mamlakani kutoka Mlima Kenya, wanasubiria ifike 2027 and then waweze kufanya mambo yao jinsi ambavyo wanajua.
Na wacha niulize, kwa nini raia mnapenda kudanganywa? Bishop akisimama kuhubiri mnainama hivi. Mkiitishwa sadaka mnainama hivi. Mkiitwa mchango kanisani mnainama. Mkisikia siasa macho kodokodo, meno nje, mnacheka mpaka mnamaliza. Mnapenda kudanganywa sana. Saa ile mnadanganywa mnacheka na mnamaliza. Lakini Rigathi wa Gachagua akisimama awaambie ukweli, mnaanza kukunyata hapo mkikasirika. Wewe Bwana Rigathi, ongea ukweli, maombi ya hawa bishop, kwa sababu mke yako ni mchungaji, ametembea hapa na tumefanyia hii siasa, tumetafutia hii serikali ya Kenya Kwanza viti. Hautatoka kama mtu ambaye ameaibishwa. Wale wanaleta impeachment motion, wewe dadangu Muthoni, nilisikia hiyo siku nyingine ni wewe ulikuwa unazurura na karatasi ukitafuta signature ya kupeleka Rigathi nyumbani. Wewe Muthama, na kuangalia wewe ni ndugu yangu, tungetaka kujua kama nyinyi ndio mnataka kuimpeach Rigathi. Mtu anataka kupiga ndugu yake mkubwa, tunapeleka nyumbani mapema, si ni kweli?
Tumekubaliana hivyo Lamu? Lamu oye! Rigathi oye! William Ruto oye! Mtakubali mabroka ingie katikati ya Ruto na Rigathi? Walikuwa wapi tukitafuta kura? Saa hii ndio wako na mashauri mdomo mrefu. Naomba Bishop nisamee, asanteni.
Now, baada ya hiyo hotuba yake aliyekuwa women rep wa Laikipia Cate Waruguru, unajua mimi ni mfuatilizi sana sana wa hii mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter, Facebook. Kwenye mtandao wa Twitter ama ukipenda X, ninataka uweze kuhakikisha hili. Wewe enda X uweze kuona kile ambacho ninazungumzia. Wananchi wa Mlima Kenya baada ya Cate Waruguru kuzungumza hayo, wamesema hivi: the likes of Mwangi Kiunjuri, the likes of the Mathira MP Bwana Eric Wainaina, the likes of Kimani Ichungwah 2027, they will go home completely. Watasaulika kwenye ulingo wa siasa the way ukiweza kuangalia, yani waliweza kutoa mfano kwamba ukiangalia eneo la Rift Valley, mahala ambapo Rais William Ruto anatoka, 2017 kulikuwepo na kiongozi mmoja kutoka upande wa Rift Valley mwenye alionekana kwamba anampiga William Ruto vita, mwenye alikuwa anaitwa Isaac Ruto. He was campaigning against Ruto. Ruto now the president. But kitu ambacho kiliweza kumfanyikia 2017, Isaac Ruto akushinda kiti cha ugavana, na yule ambaye aliweza kushinda ni Joyce Laboso, yule aliyefariki kipindi I think ilikuwa ni 20 something hapo 2021 hapo hivyo 2020, kwa sababu alikuwa kutoka kwa chama cha Jubilee ambacho William Ruto alikuwa anazungumza kutoka kwacho. Hata ukiangalia 2022 kipindi cha kupiga kura, kulikuweko na huyu mbunge kutoka upande wa Nandi Hills, aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter, alikuwa anaonekana kwamba anampiga vita William Ruto. Watu hawakumchagua, sasa hivi yuko nje. So nimeweza kuona wananchi kwenye mitandao ya kijamii haswa kutoka Mlima Kenya wakisema hivi, 2027 the likes of Mwangi Kiunjuri, the likes of Kimani Ichungwah, the likes of Eric Wainaina and the Betty nani? Kuna huyu women rep wa kaunti ya Nyeri anaitwa Betty nani, kwamba wataenda nyumbani kwa sababu wao ndio wanachochea na kuongezea kuni kwenye moto kwamba Gachagua aweze kuondolewa mamlakani. Na mimi baada ya kuweza kuangalia hizo comments zao na malalamishi yao ambao walikuwa wanatoa upande wa Twitter, nikang'amua mambo matatu. Viongozi hawa, nikang'amua mambo matatu kwamba viongozi hawa ambao wanaunga Rigathi Gachagua aweze kuondolewa mamlakani watachukuliwa nyumbani, watakataliwa na wananchi 2027 endapo number one, they will be successful in impeaching Rigathi Gachagua. Baada ya kuweza kupitia hizo chat zote za wananchi kutoka upande wa Mlima Kenya, nikagundua kwamba hawa viongozi ambao sasa wana Mlima Kenya wamesema eti kwamba wataenda nyumbani, wataenda nyumbani endapo wataweza kufaulu kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kama naibu rais, because wataonekana kwamba walikuwa wanatumika kuweza kumuondoa Gachagua mamlakani. Nanielewa. Kitu cha pili ambacho niliweza kuona kutoka kwa hizo charts ni kwamba endapo kati ya sasa hivi na 2027 kipindi cha kura, endapo Gachagua ataona kwamba anaendelea kuteswa ndani ya serikali ya chama cha UDA, aunde chama chake cha Mlima Kenya, wale wote ambao watakuwa nje ya chama cha Gachagua hawataweza kupata cheo ama hawataweza kuchaguliwa. Jinsi ambavyo nimekueleza, Isaac Ruto alikuwa ameunda chama chake, chama cha mashinani. Alfred Keter hakuweza kupewa tikiti ya chama cha UDA, hakuchaguliwa. Unajua kuna maeneo ambayo watu wanapiga kura wakiangalia chama, na wale ambao hawataweza kuingia kwenye chama cha Gachagua endapo ataweza kukiunda, wataonekana kama watu ambao wanajaribu kudivide Mlima Kenya, kipindi ambapo wanataka wakuje pamoja ili waweze kuzungumza kwa sauti moja. Jambo la tatu ambalo limeweza kung'amua kwamba linaweza likawachukua hao wabunge ambao wanaunga Rigathi Gachagua waweze kuondolewa mamlakani ni kwamba endapo hao wabunge, the likes of Betty the Nyeri Women Rep, the likes of Kimani Ichung'wah the Kikuyu MP, Mwangi Kiunjuri the Laikipia MP and the rest, endapo watafeli kuwafanyia wananchi wa constituency zao maendeleo 2027 wataenda nyumbani. Hivyo tu ndio nimeweza kuona kwamba endapo watakosa kuwafanyia wananchi maendeleo, wananchi wataamua kwamba waliwachagua viongozi badala ya kwenda kuwafanyia kazi, wakaenda kupiga siasa za kuweza kumuondoa Gachagua mamlakani, wakaenda kupiga siasa za kuweza kuligawanya Mlima Kenya, wakasahau kuweza kuwafanyia wananchi maendeleo kama vile kuwaundia barabara, kuwaundia madarasa, kupunguza karo, kuleta miswada ambayo inawasaidia wananchi kupata maendeleo. That is it, ladies and gentlemen. Because as we speak, nimeweza kuona Gachagua akiwaambia wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya kwamba they should listen to the ground and work as per the demands of the ground. But now hao wabunge inaonekana kwamba wale ambao wanaunga Gachagua waweza kuondolewa mamlakani, inaonekana kwamba wanaona kwamba Gachagua anachochea wananchi waweze kuwakataa. Tena nikaweza kuona wananchi wengine kwenye kikundi fulani upande wa X wakisema hivi, wabunge hawa wameweza kuamua Gachagua, wameweza kuona kwamba Gachagua amewaambia wasikilize ground jinsi ambavyo wanataka, wawafanyie wananchi jinsi ambavyo wanataka. Wamegundua kwamba hawataweza kufanya maendeleo, wameamua kumkimbilia Kindiki ili akuje kuwatetea ground, baada ya Gachagua kuweza kuwaambia kwamba wasikilize ground jinsi ambavyo inasema. Kitu ambacho kimeweza kunishangaza vile vile, nimeweza kumwona mzee mmoja kutoka upande wa Mlima Kenya akisema kwamba hawamtambui Kindiki. Unanielewa? Hawamtambui Kindiki na Kindiki anapaswa kuweza kujiondoa kutumika. Huyo mzee kutoka Mlima Kenya alikuwa anasema eti kwamba Kindiki anatumika kuweza kugawanya eneo la Mlima Kenya.
Watu wa Mount Kenya mnyamaze, wacha kutuambia mnataka Kindiki. Ninyi wa saa ngapi kusema ni Kindiki mnataka? Kwani Kindiki atachaguliwa na kura 48 au 79 hizi za wabunge na maseneta? Kindiki atachaguliwa na mamilioni ya watu wa Meru, Mount Kenya yote, wapi Kenya mzima atachaguliwa huko. Msimfurahishe Kindiki na miaka 3. Sasa ingine hata afika miaka 3 kutatokea jambo ingine, aambiwa hata hii mtu ni mbaya, aondolewe. Na ile ile fimbo tu mlitumiwa kwa Uhuru, mkaitumiwa kwa Gachagua, na sasa itakuja kwa Kindiki. Kwa hiyo siasa aina hiyo muache, ufanye siasa ambayo inaweza kuwafaidi wananchi wa Mount Kenya na iwafaidi wa Kenya kwa jumla. Kimani Ichung'wah, kuna kandege kadogo sana kanaitwa na Wakikuyu kanyoni ga kanywaji. Haka kadege kakienda karukaruke mabawa yake kwa maji iliyotulia kwa barabara au kwa karai, kanasema kana swim katika Indian Ocean. Wewe na kufananisha na kale kadege kadogo sana, wewe hujui unafanya nini, na usiwe mtu wa kutumiwa. Hapa tulikuwa na kina Chotara, tulikuwa na kina nani, tulikuwa na kina nani, walienda wapi? Hapa tuliona vita ya Njonjo na Moi na Kibaki, dakika ya mwisho walifanya nini?
Ni afadhali hata Moi aliyewaambia wananchi wote, mimi nina imani na Kibaki. Jojo akamwondokea Kibaki na Kibaki akawa rais.
What is your take, ladies and gentlemen? Je, endapo watamuondoa Rigathi Gachagua mamlakani ama endapo wataendelea kumpiga vita Rigathi Gachagua wabunge hawa kutoka upande wa Mlima Kenya, na endapo Gachagua ataweza kuunda chama chake, je, unahisi hawa wabunge ambao wanatumika kuweza kumpiga Rigathi Gachagua vita wataweza kuchaguliwa tena kama wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra.